Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala Jawharil Maknun li Sheikh Ahmad Ad-Damanhuri, na tukiwa ukurasa wa 35 katika ubeti wa 26, baada ya kuwa tumemaliza ubeti wa 25. Na hapa tuwe makini kwa sababu kuna uchambuzi unataka kidogo akili iwe vizuri. Ukurasa wa 25, Sheikh amesema fasahatu al-mufradi. Fasahatu al-mufradi, tutaelezea hili. An yakhlusa min tanafurin gharabatin khulfin zukin, tumesoma. Lakini hapa sasa mukabala wake, baada ya kusema al-mufradi tuliashiria al-mufradi ni neno moja. Kwa hiyo hapa tunazungumzia wafil kalami, kwa maana wa fi fasahati al-kalam, baada ya kuzungumzia ufasaha wa neno moja. Na lenyewe maneno hayo wa fi fasahati al-kalami al-khuluwi min tanafuri al-kalam, hiyo imepukana na kule kukataana maneno au kukimbiana maneno. Kwa inshallah itakuwa kidogo kuna kauchambuzi kama maelezo hapa biidhnillah. Tusome kwanza kwenye kitabu alafu tutarudi kuona kilichopo hapa. Sheikh anasema wafil kalami, na ufasaha katika maneno, min tanafuril kalim, ni iepukane na kukimbiana maneno, maneno yasikimbiane yasikataane, wa dha'fi ta'alifin, na utungo mbaya, yani kwa maana maneno iliyo mazuri yasiyo imekaa katika utungo mbaya wenye udhaifu, wa ta'qidin salim, na maneno hayo yamesalimika na kufungamana, yani kufunguka fungika, isiwe na ta'qid. Wa ta'qidi salim, na hiyo imesalimika kutokana na kule kufungika fungika. Shekhe anasema katika kitabu chake Aquli, ninasema almuradu bilkalam, muradi aliposema hapo alkalam, maneno, almurakkabu majaza, hiyo ni murakabu majaza. Tutakuja kuona nini murakabu majaza, yani ni murakabu ya kuwazima isiyokuwa ya halisi, hiyo alkalam. Maana yake ni nini? Min babi itlaqi ismi alkhasi, ni katika kupitia kwenye mlango wa kutumia neno maalumu, kitu maalumu, jina maalumu, alal am, kwa kukusudia kuenea. Mathalan, fatahariru raqaba, kuacha mtumwa huru, lakini raqaba ni shingo. Kwa hapa min babi itlaqi ismi alkhasi, ni katika mlango wa kutumia au kutamka jina maalum lililohusishwa pale, ala laami, lakini kwa kukusudia kitu kizima.
Mfano pia tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahab, ukweli wa kuangamia. Lakini pale min babi itlaqi ismi al-khas, ni katika mlango wa kutumia jina maalum ambayo ni mikono, ndiyo imetajwa kuangamia, ala al-ami, lakini inakusudia ni mwili mzima wa Abu Lahabi utaangamia. Kwa hiyo hapo aliposema al-kalam, Sheikh anasema al-muradu bi al-kalam al-murakkabu majaza, ni murakkab ya majazi. Tutakuja kuelewa zaidi katika uchambuzi. Anasema wa muqabalatuhu, na mukabala wake ni kinyume chake hiyo alkalam bilmufradi, ni ile mufradi kama tumevyoanza kule, tumesema fasahatu almufradi, alafu tulivyomaliza fasahatu mufradi ndio akasema katika ubeti unaofuatia wa fil kalami, na ufasaha katika maneno. Kwa anasema wa muqabalatuhu, na mukabala wake ilo neno alkalam bilmufrad, ni kwa neno hilo mufrad, fasahatu mufrad, fasaha neno moja moja, qarinatun lidhalika, ni dalili ya hilo alkalam. Kwa hiyo Sheikh anaeleza hii neno alkalam fayashmalu au fayashmulu, inakusanya neno hilo alkalam almurakkabu naqisun, kwa sababu katika murakabu tutakuja kueleza kuna almurakabu tamun na almurakabu naqisun. Kwa hapa Sheikh aliposema alkalam, almuradu bilkalam, akatuambia muradi katika alkalam anakusudia almurakabu majaza, almurakabu majaza, kwa maana mimbabi itlaqi ismul khas, ni kupitia mlango wa kutumia jina maalum lililohusishwa ala al-am, lakini nakusudia jumla, kitu kizima. Sasa hapa anasema neno hili almurakkab fayashmalu, kwa hiyo inakusanya sasa almurakabu naqisun, inakusanya almurakabu naqis. Murakabu naqis ndio vipi? Sentence yenye mapungufu ambayo haijakamilika, ndio maana almurakabu naqis ni sentence ambayo haitoshelezi kufidisha maana kamili. Akasema shekhe, ka in qama zaidun, ikiwa atasimama Zaidi. Haya, akiwa atasimama Zaidi itakuwaje? Hakuna yani kufidisha. Baada ya kusimama Zaidi atafanya nini? Atakula, atapiga, atakwenda, atafanyeje? Amesema tu in qama zaidun, ikiwa atasimama Zaid. Kwa hapa inaitwa hii almurakkabu naqisun, ni murakabu sentence ambayo haijakamilika, ina mapungufu. Kwa hiyo na kuna murakabu tamun. Murakabu tam ka zaidun qaimun, Zaidi kasimama, Zaidi kasimama, hii inakuwa ni murakabun tamun. Kwa hiyo lazima ufahamu kuna murakabu tamun na kuna murakabu naqis. Kwa hiyo Sheikh alipokuwa anasema almuradu bil kalam, muradi hapa katika alkalam maneno, alikuwa anakusudia almurakabu majaza, ni murakabu ile ya kimajazi, kwa maana min babi itlaqi ismul khas, ni kupitia mlango wa kutumia jina maalum ala al-am, inakusudia jumla. Ina maana hapa jumla imekusanya vipi? Almurakabu naqis, hiyo alkalam imekusanya sentence mbili, yani imekusanya mambo mawili, imekusanya fayashmalu au fayashmulu almurakabu naqisun na imekusanya almurakabu tamun. Kwa Sheikh anasema fatamimu fi janibihi, basi kule kuenea katika upande wake, ai alkalamu, upande ule wa maneno alkalam, kule kuenea, ma laisa bimufradin, itakuwa si katika mufrad. Waqila, na inasemekana inna almurakkaba naqis, hakika hii murakabu naqis hii dakhilun fil mufrad, yenyewe inaingia kule katika mufrad. Tutakuja kuona kwa sababu ya nini. Ukisikia almurakkab ni jumla ambayo inatakiwa iwe ni kufidisha, tumevyosema hapo murakkabu tamun.
Mfano kama tutakuja kutoa hapo, tutakuja kuona mfano najaha Zaidun, jumlatun filia, kwamba amefaulu Zaid. Hii ni murakabu tamun. Au Zaidun talibun, Zaidi ni mwanafunzi, jumlatu ismia. Kwa hii inaitwa ni murakabun tamun, imekamilika sentence. Kwa Sheikh anasema kwamba inna almurakkaba naqisun, hakika murakabu naqis dakhilun, yenye kuingia fil mufrad, katika mufrad, watamimu fihi, na kuenea kukusanya kule ndani yake katika almufrad, ay almufrad ma laysa bikalamin, si katika nini? Katika kalam, ay murakabu tammin, haingii katika murakabu iliyokamilika. Wa huwa mukhtaru Saad, na ndio uchaguzi wa Saad fi sharh al-asli, katika kitabu chake Sharh al-Asli. Wal murajjahu al-awwal, na iliyopilia nguvu ni ile ya kwanza, kwa maana al-kalam inakusanya al-murakabu naqisun na inakusanya al-murakabu tamun. Labda tujaribu haya maneno kuyafafanua, lakini uondoke kwamba umeisha pata kitu kimoja au viwili, kwa maana kuna almurakabu tamun na almurakabu naqis. Je, almurakabu ni nini? Almurakabu tumesema ni iwe ni sentence iliyokamilika ili kufidisha maana kamili, mfano Zaidun qaim. Na almurakabu naqis ni iwe haifidishi maana iliyokamilika, mfano in qama Zaidun, ikiwa atasimama Zaidi. Mjadala ni kwamba je, hii almurakabu naqis inaingia katika matumizi ya alkalam au inaingia katika almufrad, kwamba ni murakabu ambayo haijakamilika itaingia kule katika almufrad, haiwezi kukusanywa na alkalam. Au hii almurakabu naqis inakusanywa katika alkalam. Tutakuja kueleza kwa umakini kidogo. Turudi nyuma. Mata naqulu alkalamu fasihun, ni muda gani tunatumia tunasema maneno haya ni fasaha? Idha kana alkalam, tunafafanua maelezo haya, ni pale itapokuwa alkalam khalia, yameepukana min tanafuri alkalima, min tanafuri alkalimati, kuto kukimbiana maneno, kukataana. Wayakunu kadhalika, na linakuwa hilo khalia limeepukana kama tulivyosema, min dha'fi taalifi, kutokana na utungo mbaya. Wayakunu khalia kadhalika min ta'qidi, iwe imeepukana pia na kufungamanika maneno yasiyo yamefungamanika, yani yameshikana vibaya kama tulivyosema. Wa fil kalami min tanafuri lkalim wa dha'fi taalifi wa ta'qidi salim, hiyo imesalimika na kufungamana yale maneno imesalimika. Qulna qabla qalilin, tumesema hapo kabla muda kidogo, min tanafuri lhurufi, kuelezea masuala kukimbiana maneno, tukatoa na mifano mingi. Wa huwa an takuna alhurufu mutaqariba, nao ni kuwa zile herufi zimekurubiana mno, na tukaashiria kuelezea masuala kama hayo. Ukirudi katika somo tulilolipita, mfano ma lakum takaakaatum alayya, unaona maneno kama hayo, katakaa kuikuma ala dhi jinna, maneno yenyewe kuyataja tu mgumu. Ma lakum, na nini nyie, takaakaatum alayya, mnanikusanyikia mimi. Katakaa kuikum, kama kukusanyika kwenu, ala dhi jinna, yani ala Dhi sahibi aljinna, mtu mwenye majini mashetani yameumpanda. Ifrankiu anni, ni ondokeni mimi, mfano maneno kama hayo. Sasa iwe imesalimika na ile mutakarib, antakuna alhurufu mutakariba, kuwa herufi zimekaribiana, au mutabaida, au zimekimbiana. Kwa hiyo tumeelezea kuhusu swala hilo, na ndio hivyo hivyo katika alkalam fasih, maneno ili yawe fasaha. Idha kana alkalam khaliya min tanafuri alkalimat, iwe yameepukana nayo maswala ya kukimbiana maneno. Wayakuna kadhalika, na iwe pia khalia min dhafi taalifi, imeepukana na utungo mbaya. Wayakunu khalia kadhalika min at-taqidi, iwe imesalimika na kufungamanika zile maana, kama hapo tumepoelezea nyuma kuhusiana na kukimbiana herufi na kuwa herufi ziko karibu na au kuwa mbali. Sasa swali la msingi katika kuweka sawa, famadha law kana hadha laysa mawjudu fil kalima wahida, itakuwaje ikiwa jambo hili la halipo katika herufi moja, yani herufi moja moja, yani neno moja moja, lakini lamma jumiat kalima ma'al kalimati ukhra bihurufi mutashabiha, lakini ikikusanyika ikakusanywa neno pamoja na neno lingine na neno lingine kwa herufi hivyo zenye kukurubiana au zenye kuachana kwa mfanano huo, zenye kufanana zile herufi, hadatha thaqulu baina alkalimat, hapo itazua na kuanzisha uzito baina yale maneno. Lakini ukiliacha peke yake kama tutavyokuona mbele huku, katika beti zinazofuatia tutakuta maelezo kama haya, namna gani maneno yakiwa mbalimbali haina shida, lakini maneno yale yenye herufi zile kukaribiana zikisogezwa pamoja zinazua uzito katika utamkaji. Sasa shekhe anasema almuradu bilkalami huna, muradi wa maneno hapa kama alivyosema almurakabu majaza. Hii ni murakabu majazi. Tumesema murakabu majazi ni nini? Maana yake min babi itlaqi ismul khas ala al-am, ni kupita katika mlango wa kutumia jina lililohusishwa na kitu maalum, lakini unakusudia jumla ya kitu kizima. Na tumetoa mfano fatahariru raqaba, kuacha mtumwa huru, au tumesema tabati yada, imeangamia mikono Abi Lahabi, lakini imetajwa mikono na kusudia ni mwili mzima. Na hii ni nyingi sana katika Qur'ani. Wa muqabalatuhu bil mufrad, na kinyume chake ni mufrad. Mufrad ni neno moja. Qarinatu lidhalika ni dalili ya hilo. Fayashmulu au fayashmalu almurakabu naqisun, inakusanya murakabu naqis kama tulivyosema, in kama zaidun, ikiwa Zaidu atasimama. Ikiwa atasimama atafanya nini? Hakuna mfidisho wa maneno. Hii inaitwa murakabu naqis. Na murakabu tam tukatoa mfano Zaidu qaim, Zaidi amesimama. Tukasema fatamimu fi janib, kuenea fi janibihi, katika ule upande wake alkalam, alkalam ma laysa bi mufrad, itakuwa si katika mufrad, itakuwa imebaki katika ujumla wa am. Waqila, tukasema inna almurakkabu naqis, murakkabu naqis dakhilu fil mufrad, yenyewe inaingia katika mufrad kwa sababu inakuwa maana yake haijakamilika. In kama Zaid, ikiwa atasimama Zaid. Wa ta'mimu fihi, na kukusanya kuenea ndani yake, ai almufrad, katika mufrad, ma laysa bil kalam, itakuwa si katika kalamu hiyo almurakabu naqis. Ay, kwa maana ay murakabu tam, hiyo murakabu tam haitoingia katika murakabu tam, yani murakabu naqis haitoingia katika murakabu tam. Wa huwa mukhtaru Sadi kama tulivyosema fi sharh al-asli, wal murajjah huwa al-awwal.
Sasa kitu cha kuangalia, almuallif rahimahullah qala, muallif amesema mwanzo kule fasahatul mufrad, ameelezea fasahatul mufrad an yakhluwa min tanafuri, iwe imeepukana na kukimbiana maneno, walgharaba, na ule ugeni, khulfin, ambao kwa kwenda kinyume na kanuni za kisarfu, zukin, kunakoeleweka, kama alivyosema fasahatul mufrad, fasaha neno moja moja, an yakhlusa ni neno hilo liepushwe au liepukane, Viswahili tu, an yakhlusa liepushe au liepukane, min tanafuri gharaba, kutokana na kukimbiana na ugeni, khulfin zukin, unaokwenda kinyume na kanuni za kiswarfu kunakofahamika. Tulisoma maneno kama haya. Thumma qala, kisha akaja kusema wa fil kalam, katika neno, katika maneno kama alivyosema min tanafuri lkalim, kutokana na kukimbiana maneno, bima, yani alikuwa anakusudia alfasahatul kalam, ufasaha wa maneno, hiya alkhuluhu min tanafuri lkalim, ni kule kuepukana kwake na kuto kukimbiana maneno, kuto kupangika vizuri, kama alivyosema wa fil kalami min tanafuri lkalim wa dha'fi ta'alifi wa ta'qidi salim. Ehe. Sasa huna shei hapa, tutapata kitu. Kuwa makini katika ubeti ule wa kwanza. Qala almuallif almufrad, amesema ubeti wa kwanza wa 25 amesema fasahatu almufrad, katamka neno almufrad ambao ndio ufafanuzi wetu utajikita hapo. Kasema almufrad. Waqala fi thani, amesema katika ubeti wa 26 amesema wa fil kalam, yani na ufasaha katika maneno. Wal ma'ruf, na kitu maarufu ambacho kinachojulikana, anna almufrada, ni kwamba neno mufrad, mufrad ni kama vile useme qalamun, kitabun, ndio hii inakuwa ni mufrad. Anna almufrada ni kwamba mufrad yuqabiluhu almurakkab, inakuwa inakabiliana na murakkab. Ndio kawaida neno moja inakabiliana na sentence, ni kuanzia maneno mawili na kuendelea. Wal kalam, na kalam, neno alkalam, alkalam yuqabiluhu alkalima, inakabiliana na kalima, neno moja, neno moja ndio asili maarufu, ni hivyo inajulikana. Almufrad, neno almufrad kama vile useme qalamun, kitabun, yuqabiluhu almurakkab, huwa kinyume chake ni sentence. Sentence ni kuanzia kuendelea sentence nzima. Walkalam, na neno kalamu aliyohitaji katika ubeti wa 26 huwa yuqabiluhu alkalima, unakabiliana na neno. Sasa tunachokiona hapa, fanara anna almuallifa, tunamwona muallif yeye kageuza maneno, kasema hivi qala almufrad, ubeti wa 25 anasema almufrad, ubeti wa pili amesema alkalam. Tumesema asili ni kusema almufrad iwe almurakkab, ielekeane na murakkab. Yani ilikuwa yeye baada ya kusema katika ubeti kusema fasahatul mufrad, alikuwa huku aseme wa fasahat almurakkab, asisemi asema wa fil murakkab, alikuwa aseme wa fil murakkab, asisemi wa fil kalam katika ubeti wa 25 wa 26 asisemi, kwa sababu hii almufrad inakabiliana na almurakkab. Kwa hiyo ilikuwa baada ya kumaliza hapa fasahatul mufrad aje aseme wa fasaha almurakkab, asiseme wa fil kalam, aseme wa fil murakkab, yani ile wa fasahatul murakkab, alikuwa aseme hivyo. Wakana alqiyasu, na qiyas ilikuwa an yaqula, aseme fasahatul mufrad kadha, ufasaha wa mufradi ni 1 2 3, wa fasahatul murakkabu kadha. Alikuwa azifanye hivyo kwa sababu tumesema mukabala wa almufrad Ni murakkab. Au yaqulu fasahatul kalima wa fasahatul kalam, au aseme ufasaha wa neno wa fasahatul kalam, na ufasaha wa maneno. Alikuwa aseme hivyo, lakini kageuza. Walakinahu fil kalima, lakini yeye katika neno ma qala al kalima, hakusema kalima neno, qala al mufrad, kasema mufrad katika ubeti wake 25. Wa fil kalam, na katika kalam, qala al kalam, amesema tu al kalam, wala yakulu al murakkab, hakusema murakkab. Umeona alicho kigeuza? Nadhani hapo ufafanuzi utakuwa umeeleweka. Kitu ambacho unatakiwa sasa ukielewe ni kwamba almurakkab, mufrad wa murakkab, tunaelezea mufrad. Mufrad nini? Tuelezee mufrad na tuelezee murakkab. Sasa mufrad ni nini? Almufrad kama mathalna, kama tulivyotoa mfano huko, mufrad mfano kalamun, kitabun, hii ndio inaitwa mufrad. Walaisa fihi tanafur, na ndani yake hakuna tanafur, kukimbiana maneno. Unaona maneno yako kawaida. Wala gharaba, hakuna ugeni. Wala mukhalifu lilqiyas, wala hakuna kwenda kinyume na kiasi cha vipimo vya kisarfu. Fahadha mufrad fasihun, hii inakuwa ni mufrad fasih. Hii ndio neno mufrad ambayo nimekupa mfano hapo namna gani ilikuwa anatakiwa apange. Sasa imekuwaje? Maana ilikuwa mufrad afu aseme murakkab, lakini kule amesema fasahatu mufrad afu asema wa fil kalam. Sasa anasema Sheikh wal murakkab, tunapoelezea sasa murakkab kama alivyosema mwenyewe pale, kismani, murakabu zimegawanyika sehemu mbili kama tumevyoona kwenye kitabu. Kuna almurakabu tamun wa murakabu naqisun. Kuna murakabu iliyokamilika na kuna murakabu iliyopungufu, na tumeeleza almurakabu tamu, murakabu iliyokamilika huwa alladhi nusammi alkalama. Umeelewa sasa hapa? Ndio ile ambayo tunaita sisi ni maneno. Kwa hapa Sheikh alivyosema aqulu almuradu bilkalam. Elewa vizuri katika somo hapo. Almuradu bilkalam, sharhi hapo ya kitabu, wa fil kalami min tanafuri alkalim wa dha'fi ta'alifi wa ta'qidi salim. Sheikh anasema aqul almuradu bilkalam, muradi hapa ya kusema alkalam alikuwa anakusudia hapo ni nini? Almurakabu tamun. Ndio maana akasema almurakabu majaza min babi itlaqi ismi alkhas ala alam. Kwa pale anakusudia nini? Ni murakabu tam ambao ndio inaitwa alkalama. Kwa Sheikh aliposema almuradu bilkalama alikuwa anakusudia ni ile murakabu tam ambayo ndio inaitwa alkalama. Wa huwa jumla, nayo ni sentence iliyokamilika. Mfano najaha zaidun, Zaidi ka faulu, tumetoa mfano fi jumla fi'liya kwa sababu imeanza na kitendo. Najaha zaidun inakuwa jumla fi'liya kwa kuanza na kitendo najaha. Au zaidu talib, Zaidi ni mwanafunzi, inakuwa fi jumla ismiya, jumla ismiya kwa sababu imeanza na jina Zaid. Kwa hiyo ukisikia alkalama kwa hapo alikuwa anakusudia ni murakabu tamun, ndio Sheikh alichokuwa anakisema. Haya, wa mithalu murakabu naqis, mfano murakabu naqis inakuwaje? Huwa alladhi la yutammimu maana, ni ile ambayo haikamilishi maana. Mathalan, mfano murakabu naqis ziko nyingi. Kuna murakabu idafi, murakabu idafi, kuna murakabu wasfi, kuna murakabu idadi, ziko nyingi. Murakabu idafi ni kama kitabu Zaid, kitabu cha Zaid. Hii ni murakabu naqis ambao ni murakabu wa idafi. Mfano murakabu wasfi, rajulun tawil, mtu mrefu, ni katika murakabu naqis ambao ni murakabu wasfi, hiyo ipo katika murakabu naqis. Kuna murakabu idadi, mfano 15, Lakinahu murakabu naqis la yutammimu maana, murakabu naqis haitimizi maana. Wa huna naqulu, na hapa ndio tunasema hal murakabu naqis hadha, hivi hii murakabu naqis hal dakhilu fil murakab, je inaingia katika almurakab, yani murakabu katika murakabu tamu, au huwa dakhilu fil mufrad, au inaingia katika mufrad. Ukirudi katika kitabu chetu amesema almuradu bil kalam, Sheikh anasema almuradu bil kalam, muradi katika maneno, maana almurakkabu ni murakkab, kwa maana ile murakkabu tam majaza, kwa hapo imechukuliwa kimajazi, kwa maana min babi itlaqi ismi alkhas, ni katika mlango wa kutumia jina husika maalum lililohusishwa ala al-am, juu ya jumla. Ina maana hii alkalam anataka shekhe kukuambia kwamba inakusanya na ile murakabu naqis wa muqabalatuhu bil mufrad, na kule kinyume chake ni ile mufrad, karina tulidhalika, kwamba ni karina, ni dalili ya hilo. Fayashmulu murakabu naqis, ndo hapa akasema sasa hii alkalam inakusanya ile murakabu naqis. Sasa hapa lakini kuna ikhtilafu ambayo ndo tunaiona hapa sasa. Wanasema sasa tuiingize ipo ndani hii murakabu naqis, hal dakhilu fil murakab, yani murakabu tam, au huwa dakhilu fil mufrad, au hii kwa kuwa haijakamilika inaingia katika al mufrad. Ye Sheikh hapa asema inakusanya fayashmalu au fayashmulu almurakabu naqis. Kwa hiyo alkalamu inakusanya murakabu tam na inakusanya murakabu naqis. Mfano tukasema in qama zaidun, ikiwa atasimama Zaid. Watamu zaidu qaim, tumeeleza fatamimu fi janibihi, kwa hiyo inaenea katika upande wake, ai alkalam, upande wa alkalam, ma laysa bimufrad, si katika mufrad. Kwa haiingii, haienei kule kuenea katika mufrad, inaingia katika nini hiyo murakabu naqis haikusanywi katika mufrad. Wakila, wengine wanasema, ndo hapa tumesema innal murakaba naqis, wengine wanasema murakabu naqis dakhilu fil almufrad, inaingia katika mufradi, haingii kule katika alkalam. Wa ta'mimu fihi, na kuenea ndani yake, ay almufrad, katika mufrad, ma laysa bikalam, si kwenda katika kalam, si katika maneno, ay murakabi tami, kwa maana hiyo murakabu naqis haikusanywi kule katika murakabu tamu, haiendi kule, inarudi huku katika almufrad. Huu ndio mzozo uliokuwepo, ndio tumesema babu nasu qalu, baadhi ya watu wanasema katika wanazuoni, inna almufrada, hakika mufrad yashmalu ma kana alkalima wahida wa yashmalu almurakkabu naqis. Kwa hiyo hii almufrad inakusanya lililokuwa neno moja na inakusanya murakabu naqis, kama vile in qama zaidu, ikiwa atasimama Zaid, au zile murakabu wasfi, murakabu idhafi, murakabu hivyo idadi. Kwa fatamimu bijihati almufrad, kuenea katika upande wa mufrad, kalima almufrad kalimatu amma tashmalu alkalima wa tashmalu murakabu naqis. Kwa upande wa kuenea huku almufrad, tutasema hii almufrad ni neno lenye kukusanya, linakusanya nini? Tashmalu alkalima, inakusanya neno, wa tashmalu murakabu naqis, na inakusanya murakabu naqis, inasema kwa sababu inakuwa ile ni sentence haijakamilika, inasema na yenyewe ni katika maneno, njoo huku. Qala akharuna, wengine wakasema la, hapana, bal almurakkab, bal ila almurakabu tamu huwa kalimatu amu, ndiyo neno lenye kukusanya. Tashmalu murakabu tamu, inakusanya murakabu tamu, mfano najaha zaidun. Wa tashmalu murakabu naqis, na inakusanya murakabu naqis, mithlu, mfano kitabu Zaid. Walakin kitabu Zaid, ukisema kitabu Zaidi la yufidu, haifidishi, fahuwa fi lhukmi almufrad, ile inakuwa katika hukumu ya mufrad. Falihadha, kwa sababu hiyo, sababu almurakabu naqisun, imekuwa sasa sababu hii murakabu naqis wasatun, imekaa katikati sasa baina almufrad Baina ya mufrad wa baina almurakkabi tammi, na baina murakkab tammi iliyokamilika. Fa idha qulna, tutaposema inna kalimata almufrad, tutaposema ile neno almufrad kalimatu am, ni neno am, fahiya tashmalu hadhaini, itakusanya hizi zote mbili, na itakusanya na hii itakusanya almufrad, yani alkalima neno moja, na itakusanya murakabu naqis. Am idha qulna, ama tutaposema almufrad kalimatu khas, tutasema almufrad ni neno jina maalumu, ni jina maalumu bwana. Wa murakabu hiya kalimatu am, na murakabu ndiyo jina am. Fatashmalu tamun, itakusanya ile tamun, ile murakabu tamu, wa naqis, na ile murakabu naqis. Kila, lakini kuna kauli nyingine wanasema almurakabu naqis, hii almurakabu naqis dakhilu, ipo ndani, falmufrad fil mufrad, katika mufrad. Waqila, na kuna kila nyingine, hiya dakhilu fil murakkab, ipo ndani katika murakabu tamu. Kwa huu ni mzozo ambao tulikuwa tunataka kuelezea kidogo ili tuweze kufahamu kilichoko hapa. Kwa inshallah, almuhimu ni masala ya ikhtilafu ya lugha. Faida itakuwa kiasi imepatikana, na kama haikueleweka biidhnillah, basi tutaeleweshana, mtu atauliza apate kuelewa. Kwa hiyo tumeshaona alkalam maana yake ni nini na almufrad maana yake ni nini, na shekhe pale alipoanza katika ubeti wake 25 amesema fasahatul mufrad, tumeelezea, na akaja kusema wafil kalam, tumeelezea. Inshallah, almuhimu inahitajika kutuliza akili biidhnillahi tabaraka wa taala. Insha Allah, Allah atupe tawfik, wal kamalu lillah.